Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, niko na dada anajulikana kwa jina la Theodora ambaye amekuja na barua kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa ambayo inamruhusu kuchangisha chochote ili aweze kupata matibabu.
Ndio.
Nikimwangalia anatetemeka, sijui amefikaje hapa, tutamuuliza kwa sababu mimi nimeshuka nimemkuta ameketi hapa.
Ndio.
Pole sana dada Theo.
Amina. Mimi naitwa Theodosia Steven Mandanda. Tatizo lililotokea, nilianguka bafuni, nikapiga kichwa, nikapoteza fahamu. Lakini baadaye nikapiga kelele, nilipopata fahamu wakaja kunisaidia, wakanipeleka Bugando. Bugando dokta akapima kila kitu, amepima presha nini, kila kitu, lakini hakupatikana ugonjwa wowote. Wakaniandikia dawa za kutoka Bugando kununua kwenye pharmacy, maanake Bugando hizo dawa hazipo. Kwa hiyo mimi nachohitaji ni msaada wa kupata hizo dawa. Nimeambiwa jumla ni 280,000 na themanini.
280,000.
Ni vidonge vya kunywa.
Mikono inatoka ngozi.
Mikono inachubuka ngozi, alafu inatetemeka, mwili wote unatetemeka. Na hapa nimekuja kwa kutambaa, nilikuwa natambaa.
Umefikaje hapa? Pole sana mama. Pole sana Theodora.
Aha, ndio.
Wewe una watoto?
Nina watoto, mmoja alipata ajali akafa pale pale barabarani, alipasuka kichwa. Mmoja ndio nilikuwa nimeanza kuumwa, alikuwa ananisaidia, ndio ya pikipiki anaingia kwenye barabara, kumbe ile basi ya kumchukua mtoto wake shuleni, hiyo hiyo ilikuwa inakimbia kuja kumchukua mtoto wake, ndio iliyomgonga, akarushwa juu, akaanguka chini, akapiga kichwa, kilipasuka hapo hapo.
Ulikuwa umeshaanza kuumwa? Na alikuwa anakusaidia? Alipata ajali ya nini?
Kwa hiyo mimi walinishika wanaume wawili huku na huku kwenda kumwangalia, nikapoteza fahamu.
Pole.
Kwa hiyo sikumzika, walizika majirani, mimi sikumzika sababu sikuwa nafahamu, wakanirudisha hospitali.
Pole. Na mtoto wako mwingine?
Mtoto wangu mwingine haijulikani alipo, amenifungia simu, anaitwa Diana Steven Mandanda. Tangu mwezi wa 9 mwaka jana hana mawasiliano na mimi, ndio mama yake.
Na ndugu zako wengine?
Ndugu zangu wapo, lakini msaada wao ndio mdogo mdogo, kakabeji kidogo, kabilinganya, kanini, kaunga nusu kilo, kamchele nusu kilo, msaada wenyewe ndio huo.
Pole sana. Hebu tutajie namba zako za simu tu, tunaamini kwamba wapo watu ambao wanakuangalia wataguswa na tatizo lako wakuchangie chochote.
0. Okay. Amina. 0764471530 mwisho.
Huwa unakunywaga pombe?
Hapana, nilikuwa nakunywa wakati ule niko msichana, lakini sasa hivi na miaka kama 3 sinywi pombe. Na miaka 3.
Ulipata lini hili tatizo?
Tatizo nimepata mwaka jana mwezi wa 8.
Pole sana. Basi mtazamaji wetu, huyu ni dada Theodora ambaye amekuja kwetu kuomba msaada. Namba zake za simu ndio hizo amezitaja. Naomba mwenye chochote amtumie ili aweze kununua dawa na Mungu atamsaidia, inawezekana dawa zikamsaidia akarudi kwenye hali yake ya kawaida ili aweze kuendelea na maisha yake yaliyobaki.
Amin. Amina.
Lakini ninaomba niongee na binti yake ambaye amemkimbia.
Ndio.
Huyu ni mama, na yeye kama hajawahi kuzaa atazaa na atajua uchungu wa mwana. Hakuna kama mama hapa duniani. Kwa hiyo kama unanisikia na unaniona na unamuona mama yako, rudi nyumbani umsaidie mama yako. Asante sana, mimi ni Dr. Flora Lauwo.